Hili kombe sio kombe la miamala, wale ndugu zetu wamechukua kombe la M-Pesa. Kombe lile lilikuwa linatoka kwa mawakala wa M-Pesa, mwisho wa siku anakuja kukabidhiwa hapa. Mimi kombe langu unavyoona linapatikana Old Trafford Ulaya kule. Unaona bana. Kombe lile unaona limeonyeshwa siku moja tu, lakini kombe la Simba tunaona kila siku linaona kwenye M-Pesa, kwenye vibanda vya M-Pesa. Lakini mimi limeonyeshwa siku moja tu. Simba alivyoona wanalilia tisa nataka kuliba, baba ameenda kulifungia benki kule.
Wanalitania alikuwa kama blender, alikuwa unaambiaje?
Wewe bwana, hivi ulinganishe kile kifua alichobeba yeye ndani ya misimu minne. Sasa ngoja, umeliona ile kombe ile? Uliza bei gani? Baba, nimepiga misimu yote minne alobeba ubingwa sasa na gharama la kombe hili. Unaona baba? Na bado tena kuna pesa tena ya ziada tena inakuja.
Na bado ifiki.
Alafu useme, yani wale sasa hivi waendelee kulima maparachichi kule. Maana kwenye pressure. Kwa sababu sasa hivi wanalima maparachichi walikokuwa wanatupigia. Sasa hivi wana Simba walikuwa ukiwauliza hivi vipi ligi? Sasa hivi walishama kwenye ligi kora kwambia bwana tunaona sasa Simba Yanga ashasanda kwenye nani zaidi. Sasa mimi nikaa najiuliza hii nani zaidi jamani? Nusu finali lini? Robo finali lini? Finali lini? Kombe lenyewe nilikuwa naliona halina hata kocha, halina hata refari. Nikajiuliza hili kombe hili la ujanja ujanja ujue hili. Unajua wale baada ya kuteseka kwenye ligi wakawahamisha kule. Yani alioanzisha lile kombe lile ana akili. Alafu mimi na kuna kitu kimoja nimeiona hii Yanga hii kweli ya Tanzania. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu Yanga kulikuwa kuna kombe fulani waliletaga Simba. Ile swali yazishwaga nani? Mtani Jembe. Yani ale Yanga alipoona kombe la ulevi akaamua kujitoa michuano yenyewe kafiri ya mbali. Sasa hivi tena walipoona anateseka kwenye ligi kuu, ameleta nani kwenye miamala rafiki yangu. Unaenda kujaza kwenye M-Pesa, Tigo Pesa kule, mwisho wa siku unaanza kurusha kibukubuku tu. Ndio Simba alikuwa kwa miami. Yanga alivyolichungulia kaona anataka mchango wa aina aina ya bukubuku. Yanga michuano ile kaigudulia mbali. Sasa hivi wameshahama mji wako Bunju. Walima matikiti huko.
Swala Morrison na Aziz Ki liko vipi?
Mama yangu baba we. Baba mimi kule na mzaa kukela Morrison. Hapa na Kiberenge Msuva. Hapa na mzaa kutuvia. Hapa nina Kambole. Hapa haki ya Mungu nina makambo ya mzee kujaza. Kipindi hicho kule ninamuona babu Onyanga kashaandaliwa kitanda. Namuona Pascal kashakimbia, Mwao kashajiuzulu, Babla kashatimka zake kala vyake. Unajua bwana ile timu ya sababu jamani, kwanza wasimlaumu jamani, wanavyofukuzana jamani, msiwalaumu. Ule kile chuma alichopigwa na Feitoto. Nimeongea jana na mtu anayeshughulika na mambo ya TANESCO, engineer, anakuambia ule ni umeme wa grade ya taifa. Kwa hiyo wanavyofukuzana, kwa hiyo jamani msiwalaumu. Na ndio maana hata waziri nani yule Mwigulu Nchemba alifanya hivi bungeni, Mheshimiwa Spika, naomba nitoe mwongozo. Mheshimiwa Spika akasema endelea baba, kuna kitu huko. Endelea, endelea, endelea. Akamwambia Mheshimiwa, naomba nimuombe radhi Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa chuma alichokipiga Feitoto. Alafu nasikia kwamba ameingia mbuga za wanyama akaua simba bila kibali. Kwa hiyo nasikia mali asili anamtafuta. Kwa hiyo mimi namuombea lazima, naomba asiende kumtafuta. Kwa hiyo spika bunge, kwa sababu yeye ndo mtunga sheria, anasema hivi mnyama yule alizurura mwenyewe kaja kwa wananchi, ndio maana kafa. Unaona? Bwana poa poa.
It's not a game, it's a rage thing.